Profesa Palamagamba Kabudi ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa jengo la ofisi ya mashtaka taifa wilaya Serengeti mkoani Mara, ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi.
Ni eneo moja ambalo linahitaji sasa ukali wa sheria, hasa kwenye utoroshaji wa madini. Ndiyo tumetoa incentive ya kupunguza kodi na mambo mengine, lakini ni lazima ifike mahali sasa tuwe na kesi za kielelezo kupambana na watu wote wanaotorosha madini yetu kwenda nje na hivyo kulikosesha taifa letu mapato. Kuongeza idadi ya wanasheria mahiri katika usimamizi, katika kesi za mazingira, kesi za wanyamapori, kesi za uhujumu uchumi, kesi za madini.
Pia Profesa Kabudi anatoa onyo kwa wananchi wanaoingia hifadhini kufanya ujangili sambamba na kuchimba madini, huku mkuu wa wilaya Serengeti Daktari Vincent Mashinji amesema wamepiga marufuku watu kutembea na silaha za jadi pamoja na silaha za moto katika kumbi za starehe.
Na moja ya matatizo ambayo tunakabiliana nayo katika eneo hili ni ujangili. Na ni ujangili wa eneo aina mbili. Wale majangili wakubwa ambao leo lengo lao ni kupata nyara, meno ya tembo na vitu vingine. Tusiwe na msalie mtume, tusiwe na masihara nao.
Mimi toka nije hapa sasa hivi tuna watu zaidi ya 6 wameuawa kwa kuchoma, kushambuliana. Kwa sisi kama kamati ya usalama tumepiga marufuku mtu yeyote atakayeonekana na silaha ya jadi au hata kama ni silaha official amepewa kuonekana nayo kwenye sehemu za starehe.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la Grumeti Fund Noel Mbise, ambaye ndiye mtekelezaji wa mradi huo, amesema ofisi hizo ni muhimu katika wilaya hiyo, katika ujenzi wake zimegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200.
Na limegharimu shilingi za Kitanzania milioni 284. Lina ofisi 9, ukumbi mdogo wa mkutano.
Mpaka kufikia tarehe 10 Septemba mwaka huu tulikuwa na jumla ya kesi 29 zinazotoka Serengeti za mauaji.
Kuzinduliwa kwa ofisi hizi kunaleta unafuu kwa wakazi wa wilaya hii.
Ufunguzi wa ofisi ya mashtaka katika ngazi ya wilaya hii ya Serengeti imepunguza msongamano wa kesi nyingi ambazo tumekuwa tukipata shida kwenda Musoma.
Akitumia matumizi yao ya silaha hata kutishia wengine maisha yao, lakini kuanzisha kwa ofisi hii mambo mengine yatapungua.